Mbinguni kwa ajili ya mchana huu ambao nimepata nafasi na kibali machoni pako na hata katika kusanyiko lako Yesu Kristo lililonunua kwa damu ya thamani Mwokozi. Nami Bwana namajipatanisha na madhabahu hii kwa muda na saa chache kabisa, dakika hizi zilizosalia. Naomba Roho Mtakatifu nisaidie, unitie nguvu na uniwezeshe, na kile ulichokusudia kwa ajili ya watoto wako Bwana Yesu naomba kikatendeke, na wale uliokusudia kusema nao mchana huu Bwana nakusihi, naomba ukaseme na kila mmoja. Sema na baba yule, sema na mama yule, sema na kijana yule, sema na dada yule. Asante Mwokozi kwa sababu naamini Bwana uko hapa Baba kutusaidia na kutuhudumia. Bwana tenda upendavyo, si kama sisi tunavyotaka, bali mapenzi yako yakasimame na kutimizwa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Jamani, muda wangu nimepewa ni mdogo, na naomba Roho Mtakatifu anisaidie nisiule muda. Lakini naweza nikasema hivi, lakini siwezi nikajua yeye akafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kitu ambacho Mungu ameendelea kusema na mimi na ameniambia niseme na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninajua kabla ya mambo yote tunayopitia, tunayoyafanya tukiwa hapa duniani, kila jambo lina mwisho. Lakini kuna jambo moja tu ambalo halitakuwa na mwisho mpaka ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Yesu ameendelea kuniambia na muda mrefu ananiambia watu kwamba watengeneze maisha yao, yeye yuko njiani anakuja. Na wakati Yesu ananiambia, wakati mwingine ninakuwa naogopa kuogopa kile ambacho Mungu ananiambia. Lakini si jambo rahisi kunyamaza, kwa sababu si mimi nasema, Mungu mwenyewe ndiye anayesema. Anasema watu niwaambie, yeye yuko njiani anakuja, watu watengeneze maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Niliambie kanisa kwamba lijiandae, yeye Yesu yuko mlangoni anakuja anarudi. Tunafanya mambo mengi, tuna mipango mingi, tuna mambo mengi ya kufanya, lakini nataka nikuambie, pamoja na hayo mengi tulionayo ya kufanya, kuna jambo moja ambalo ni la umuhimu kuliko hayo yote tunayotarajia kuyafanya. Ni jambo la kukaa kwa ajili ya kumsubiri Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Ngoja tuende kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 3, Ufunuo sura ya 3. Hata waimbaji wakati walikuwa naimba, nilikuwa nalia, nikasema Yesu wewe ni wa ajabu sana. Mbona umeanza kusema na watu kabla sijaenda kusimama? Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Asafu walipokuwa naimba, niliona tayari wameanza kusema kile ambacho Mungu amesema niseme na kanisa. Ufunuo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Msomaji mzuri unaweza ukasoma hapo. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Twende.
Maandiko yanasema, lakini unayo majina machache katika Sardi,
Ndio. Lakini Yesu anamwambia Yohana wakati yuko kwenye kisiwa cha Patmo, anamweleza wakati yupo katika Ufunuo, wakiandika kitabu cha Ufunuo, anamwambia ya kwamba lakini unayo majina machache katika mji wa Sardi,
watu wasioyatia mavazi yao chafu,
watu ambao wasioyatia mavazi yao uchafu. Maana yake nini? Maana yake anazungumzia waliovaa mavazi ya utakatifu, waliovaa mavazi ya kumsubiri Yesu. Unao watu wachache katika huo mji wa Sardi, lakini endelea kwanza.
nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe,
Na hao watu ambao wenye mavazi walio wachache, wenye mavazi yaliyo meupe masafi, na wenyewe watakwenda pamoja nami.
kwa kuwa wamestahili.
Kwa kuwa wamestahili.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe.
Yeye atakayeshinda atavikwa mavazi meupe. Kwa nini anavikwa mavazi meupe? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu vingi tunaweza tukafanya kwenye maisha. Kuna mambo mengi. Sikiliza nikwambie, na ninasema hata mbele ya baba zangu wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Sikiliza nikwambie, nataka nikueleze kanisa la Mungu. Mungu ana makusudi na wewe, na Mungu hatamani wewe upotee wala mpoteze la hata mmoja. Ndio maana Biblia inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwao, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hataki upotee. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, kila unachokifanya hakikisha mahali unachokifanya. Kwa mfano leo tumeanza kutoa michango, hakikisha mchango wako unapokwenda ndipo na wewe utakapokuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake itakapofanya nini? Itakapokuwepo. Kwa hiyo kanisa, kila unachokifanya uhakikishe hicho ndicho utakachokwenda kukikuta. Chochote tunachokifanya ndicho tutakachokwenda kukikuta kinatusubiri. Twende.
Wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Waliovaa mavazi meupe, Yesu anakiri, anasema wala hawezi kusubutu kabisa kulifuta jina la mtu aliyevaa mavazi ya utakatifu. Mtu anayemsubiri Yesu hawezi kulifuta jina lake kamwe. Hata anaporudi anamkuta na atamchukua, anasema nitakwenda naye.
Nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele
Anasema na yeye Yesu atalikiri jina la huyo mtu mbele za Baba yake
na mbele ya malaika zake.
na mbele ya malaika walioko mbinguni. Atalikiri Yesu jina lake huyo mtu.
Yeye aliye na sikio na asikie.
Yeye aliye na sikio na asikie,
Na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
na asikie neno hili ambayo Roho analiambia kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 32 na mstari wa 32 mpaka wa 34. Twende haraka haraka. Kutoka 32 mstari wa 32 mpaka wa 34. Kutoka 32 mstari wa 32 na 34. Twende.
Biblia inasema, walakini sasa
Ndiyo. Walakini sasa,
ikiwa utawasamehe dhambi yao,
Musa anamwambia Mungu, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo huwezi kuwasamehe,
na kama sivyo, unifute na kusihi
unifute na kusihi
katika kitabu chako ulichokiandika.
katika kitabu chako kile cha uzima. Musa alikuwa anaongea na Mungu, anamwambia Mungu amekasirika, anataka uangamize Israeli. Lakini Musa akasimama kama wakili, anamwambia Mungu, anamsihi Mungu, anasema ikiwa kama utaangamiza watu hao wakateketea wakapotea, basi usianze kuangamiza hao, uanze mimi kwanza, uliondoe jina langu kwanza kwenye kile kitabu cha uzima, ufute kabisa na mimi nisiwepo kama hao watu wataangamia. Ehe.
Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo, Mungu akamwambia Musa,
mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta
sikiliza, akamwambia mtu yoyote, Mungu anamjibu Musa akasema, Musa, siwezi kufuta jina lako, lakini nitakachokifanya nitasimama kulifuta jina la mtu yoyote ambaye ametenda dhambi, ndiye nitakayesimama kulifuta jina lake
katika kitabu changu.
katika kitabu changu.
Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa
Basi sasa uende kwa waongoze watu wangu
mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake.
mpaka mahali pale ambapo nimekwambia habari zake.
Tazama, malaika wangu atakutangulia.
Tazama, malaika wangu atakutangulia.
Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao.
Pamoja na hayo Bwana atakutangulia, lakini pamoja na hayo siku nitakapokuwa nimekuja nitawapatiliza maovu yao. Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe kanisa. Yesu asifiwe kanisa. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba Mungu tunayemtumikia anatupenda, na Mungu ambaye ametuita anatupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, anasema kwamba wakati ule Mungu anaongea na Yohana kwenye kile kisiwa cha Patmo, anamwambia kwamba hivi, tunayo majina matatu kwenye mji wa Saluji, ambao hao majina hayo machache ni majina ya watu ambao wamevaa mavazi meupe, na hao waliovaa mavazi meupe hao ndio mimi nikija ninakweza kuondoka nao. Sikiliza mtu wa Mungu. Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie Bwana Yesu. Neno hili ni gumu, lakini naomba unisaidie liwe jepesi. Akamwambia, naomba wale watu walioko kwenye huo mji, anamwambia Yohana.
Zungumzwa wakati ule alikuwa Yohana anaonyeshwa, alikuwa anaonyeshwa ni kanisa, alikuwa anaonyeshwa ni watu waliomwamini Kristo, alikuwa anaonyeshwa ni watu waliookoka, alikuwa anaonyeshwa ni watu wanaosafiri, alikuwa anaonyeshwa ni watu ambao wameliamini jina lake Yesu. Aliyokuwa anamuonyesha Yohana kwamba hao unaowaona wanaonekana machoni kwamba walikuwa ni watu wengi, lakini katikati ya wale watu wengi walikuwa ni watu wachache ambao wamevaa mavazi meupe, walikuwa ni watu wachache ambao wamevaa utakatifu, walikuwa ni watu wachache ambao wanamsubiri Kristo, walikuwa ni watu wachache ambao wameamua wanasema sisi tunakwenda mbinguni, walikuwa ni watu wachache ambao walikuwa wanasema Yesu akija tunaondoka, walikuwa ni watu wachache ambao walikuwa wanasema sisi na Yesu tutakufa naye, walikuwa ni wachache. Ndio maana Yesu akamwonyesha Yohana akamwambia katika mji wa Sarudi wako watu wengi, lakini walio watakatifu wavao mavazi meupe wako ni wachache. Lakini pamoja na huo uchache walionao, siku ambayo nitakayokuja nitakuja kuondoka nao. Nisikilize vizuri, hizi ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho. Na Yesu sio amesema mara moja. Siku moja wakati niko Iringa, nilimpigia simu mama, nikimwona Yesu amekaa hapa. Niko Iringa, nilikuwa nyumbani Iringa, nikamwona Yesu amekaa hapa. Huyu mama alikuwa anahubiri yuko hapa madhabahuni, nikamwona Yesu yuko pale. Ninampigia simu mama, namwambia namuona Yesu yuko kanisani. Mama anasema imekuwaje? Mimi nimepangiwa huduma na sijapata majibu kwamba nitahubiri nini. Nikamwambia wewe endelea kuhubiri, Yesu yuko hapo hapo madhabahuni. Sikiliza nikwambie kanisa, hizi ni nyakati za hatari, na wakati ni nyakati za hatari, kanisa limejifanya kuwa kanisa la kisasa, limechanganyikiwa na dunia, limechanganyikiwa na vitu ambavyo viko vinapita, limechanganyikiwa na mambo yanayoonekana. Watu wengi wamegeuza utakatifu, wameweka nje, lakini kwa ndani hawana kitu chochote. Na Yesu akiangalia, anaweza kaangalia atakuta hata kanisa la uwanja ndege watakatifu waliofua mavazi ambao wanamsubiri Kristo Yesu wako ni wachache tu. Wengi tuna miguu pande. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie, njia ya kwenda mbinguni sio njia ya kwenda kwa shangazi wa mtu wala kwa mjomba wake wa mtu. Sikiliza Yesu anavyojisema katika kitabu cha Injili ya Yohana 14:6. Anasema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na huo uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Maana yake nini? Tusipokuwa kama yeye, tusipofanana na yeye, tusipovaa mavazi ya utakatifu kama yeye alipo, akija hata kama ijalishi tuko wengi. Nataka niwaambie ndugu zangu na wahubiri wenzangu na waimbaji wenzangu na wale wana maombi wenzangu wanaojua kuomba, sikiliza, mbinguni kinachotupeleka ni hayo mavazi ambayo Yesu yuko anaongea, hayo mavazi ya utakatifu, hayo mavazi ya weupe, hayo mavazi yanayofanana na yeye. Ndiyo Yesu akija anatulizia, anatuambia karibu wanangu, mliendeni mkaingie kwenye ufalme niliokuwa nimewaandalia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukafanya mambo mengi nyumbani mwa Bwana. Sikiliza nikwambie, unaweza ukafanya vitu vingi. Sasa hivi kuna wajanja wajanja. Mimi nataka nikueleze kitu kimoja. Kanisa la sasa limejifanya la kisasa, limeweza kuhubiriwa mambo makubwa mengi, lakini halijawahi kuhubiriwa utakatifu. Na hata wanaohubiri uongo hawawezi kuhubiri habari ya utakatifu, kwa sababu katikati ya utakatifu lazima uhubiri dhambi. Ili utokee utakatifu lazima dhambi iondoke. Ni maana watu wengi wameambiwa vitu vikubwa na wanaamini kwamba katika hivyo watapokea. Ninasema hivi, hauwezi ukapokea kitu chochote kama anayefanikisha ni Mungu, kama anayeleta ni Mungu, hauwezi ukapokea kitu chochote. Ndio maana ili uangalie hata wanao wale waongo waliosimama wanasema maneno mengi, angalia wanasema upokee gari, gari halitakuja, anayetoa gari ni Yesu. Ukitaka kuambia kapokee fedha, fedha itakuja, anayetoa fedha ni Yesu. Kamuuliza Hagai 2:8, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Hata kama uko mahali unataka ukafanikiwa, huwezi kufanikiwa. Njia rahisi ya kufanikiwa, kamuuliza Isaya 59:1, Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi wala sikio lake sio zito likashindwa kusikia, bali maovu ya watu Yamewafarakanisha na Mungu, wala Mungu hataki kusikia. Nini Mungu hataki kusikia? Kinachotakiwa mtu aelekezwe. Lazima aelekezwe kuishi kwenye maisha ya utakatifu, kuishi kwenye maisha ya kumjua Mungu. Na akimjua Mungu zaidi, Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uone amani na watu wote. Hakuna amani bila kumjua Mungu. Utakuwa unaingia kanisani unaendelea kulia, utakuwa unaingia kanisani unarudi na magonjwa, utakuwa unaingia kanisani kwa sababu gani? Haujaamua ifike wakati wewe mwenyewe ujipime, uishi maisha matakatifu, uishi maisha ya kikamanda, uishi maisha ya kujikana, uishi maisha ambayo yanaubariki moyo wa Mungu, uishi maisha ambayo Yesu akikuangalia anasema mwanangu unastahili. Hauwezi ukapokea kitu chochote. Kwa sababu gani? Mungu hachanganyikiwi. Kasome Zaburi ya 16 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba napendezwa na watakatifu walioko duniani na hao ndio walio bora. Hakuna mtu yeyote Yesu anayependezwa naye. Kinachombabaisha Yesu mbinguni sio kwa sababu tunakuwa tuko wengi. Kinachombabaisha Yesu mbinguni, ibada inayombabaisha Yesu mbinguni ni ibada ya watakatifu, ni ibada ya watu waliofua mavazi, ni ibada ya ambao watu wanamngoja Yesu, wameamua wao wenyewe, hawajalazimishwa na mtu. Lakini usije hapa kama kucheza ngonjela. Niliwaambia watu mahali fulani, nikawa naongea na mchungaji wangu pale Iringa, nikamwambia mchungaji, ni heri uchunge watu wawili walioamua kwamba wanaenda mbinguni kuliko ukasema unachunga watu 1000 lakini kumbe wanaoenda mbinguni ni watu 10. Itakuwa ni hasara. Kwa nini? Sijawahi kuona andiko lililoandikwa mwinjilisti atatoa hesabu ya kondoo, wanao wala askofu atatoa hesabu ya kondoo. Baba zangu ndio wanatoaga hesabu ya kondoo, wachungaji ndio wanatoaga hesabu ya kondoo. Hata kama mtu anafanya kutoa, unatoa mpaka na fungu la 10, lakini mbinguni lake mahudhurio yako, maisha yako haiko street na Yesu. Uache fungu la 10 kwanza. Biblia inasema ikiwa una neno na mtu, ikiwa una jambo liko linakusumbua, ikiwa una jambo ambalo Mungu akiliangalia limpendezi, fikiri kwanza litengeneze hilo jambo. Ukishalitengeneza hilo jambo, ndipo unainua sadaka yako unapeleka. Wakati mwingine unaweza ukampeleka hata fungu la 10 kwa mchungaji, ukaufurahisha moyo wa mchungaji. Na wachungaji hatuulizagi, we lete fungu la 10, kama unaenda huko kudanga kadange, ukifa unakufa mwenyewe. Fungu la 10 tunakula, hatukatagi, na neno la kwamba ubarikiwe tunakupa, lakini hautaenda kubarikiwa, unaenda kufa, kwa sababu kipato chako unachokifanya na yale mafanikio yako hayakutokana na mkono wa Yesu, hayakutokana na utakatifu, hayakutokana na kile Mungu ambacho alikuwa amekifikiria. Sikiliza nikakwambia kitu kimoja. Mahali fulani nikamkuta jamaa moja, na niliposikia taarifa zake niliomba kwa hasira, nikasema Yesu, huyu angekuwa yuko jirani ningemtokea uso kwa uso, lakini kwa sababu yuko mbali, anawaambia watu wa Mungu, anawaambia nendeni mkadange, lakini asubuhi leteni pesa hapa. Nikamwambia huyu ningekuwa karibu ningemfyatua hata mtama niende gerezani. Nitajibu nikasema kwamba nikifika gerezani nawaambia askari alikuwa anapotosha umma, alikuwa anapotosha taifa, alikuwa analipeleka taifa motoni. Maana hakuna mtu yoyote alete kwako alafu yeye anakufa. Fikiria kila unachokifanya kina mwisho. Kama ulizaliwa mtoto ukatembea kwenye ujana, leo unajiona mtu wa kimo fulani, wa umri fulani, elewa ndio maisha yanaenda hivyo, safari ndio inaenda hiyo, hairudi nyuma tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo hairudi nyuma tena. Siku uliyoiona leo hautaiona tena. Sahau kwenye maisha yako. Ukiichezea leo hautaiona tena. Ukikubali leo hautaiona tena. Kila unachopanda lazima matokeo yake yaje yaonekane. Hata kama unatupa mbegu kwenye maji mengi, lakini siku za usoni mbegu zako zitaonekana zikielea. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, wakati Mungu ananiambia nije niseme na kanisa ya kwamba kanisa watengeneze, ya kwamba kanisa wajipatanishe na Mungu, ya kwamba kanisa warudi kwa Mungu, ya kwamba kanisa warudi tena watembee na Mungu. Roho wa Mungu hawezi kutembea na watu. Kwa nini? Ukiwa umefarakana na baba yako hakuna mawasiliano. Mungu huwa ananyamaza. Tutengeneze, tutengeneze. Sikiliza nikwambie, siku yote, siku zozote zile, wakati Mungu anamtuma nabii yoyote duniani, Wakati anapeleka lile neno, yule nabii alikuwa anaonekana ni mwehu, ni kichaa, lakini heshima ya nabii ilikuwa mwishoni mwa lile neno ambalo linapokuja kutimia, ndipo wanajua kabisa, la, kumbe yule jamaa tulijua anasema mwenyewe, kumbe alikuwa ametumiwa na Mungu. Kwa nini ninazungumza kitu kimoja? Sikiliza, wakati mwingine unaweza ukaona kuna vitu viko sawa, lakini unafanya vitu vingine ambavyo unajua mwenyewe shahidi kabisa na Yesu hata tulipo. Maana Biblia inasema kesheni, kwa maana hamuijui siku wala saa atakayorudi Bwana wenu. Sielewi hata sasa niko kwenye hii madhabahu. Yawezekana Yesu akashuka wakati huu, yawezekana Yesu akasema njoo, yawezekana Yesu akasema ELISHA mwanangu nakutaka. Angalia huku, picha ya maisha yangu haipo kwa mchungaji, picha ya maisha yangu haiko kwa wazee wa kanisa, picha ya maisha yangu haiko kwa viongozi wowote. Picha ya maisha yangu ni mimi na Yesu. Yesu ndo anathibitisha ya kwamba mwanangu ELISHA, hapo ulipofikia ni mahali pabaya. Sikiliza nikwambie, liko jambo ambalo Mungu analitaka kwenye maisha yako. Anataka utengeneze, anataka utembee. Acha mazoea ya kumwabudu Mungu kwa mazoea. Mungu haabudiwi kwa mazoea. Biblia inasema ya kwamba Baba anawatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Acha kuhubiriwa injili ya kukupaka mafuta. Wakati mwingine unaona watu wengi wanakuambia maneno mengi, lakini mimi nina neno ambalo Bwana ameniambia niliambie kanisa ya kwamba mtengeneze. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya kanisa. Mungu yupo, usifanye mchezo na Mungu. Mimi nimemwona Yesu akinisaidia. Tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu nilitoka kwenye ibada saa 8 kama sasa hivi. Nikatoka nikasema ngoja kwanza, tulikuwa tunatumika ibada mbili. Tunaanza ibada ya asubuhi inaisha saa 8, saa 10 tena tunarudi kanisani. Tulipokuwa sasa nikafikiri niende nyumbani nikale chakula, mpaka kiandaliwe chakula itakuwa ni shida. Nikasema hii hapana. Nikaangalia nikasema ngoja niende mkawani nikale chakula ili saa 10 niwahi kurudi. Sikiliza nikwambie, kama sio Yesu, piga makofi kwa Yesu tena. Sikiliza nikwambie, kama sio Yesu, nilipoenda nikala kile chakula pale, kwenye chakula wakanitilia sumu. Waliponitilia sumu, wakati niko mgahawani, nikakuta mambo yanakuwa ni magumu. Nikaondoka nikamweleza yule dada, nikamwambia dada, sikiliza, kwenye chakula chako mbona umeweka sumu? Akasema kaka sikiliza, mbona kwa nini wewe chakula chako kiwe kina sumu cha kwako? Mbona hao wengine hawali wanasema kina sumu? Nikasema sikiliza, chukua na wewe usikilizie. Nikawaeleza na wale ambao tulikuwa tunakula nao, wakasema hakika chakula kina sumu. Nilipotoka dakika 2-3 niliona shingoni kuna kauka, nikakuta tumbo linajaa gesi. Nikaamua kuondoka huku najisikia hali mbaya, nikaamua kuondoka na kimbia, nikaenda kumtafuta mtumishi, nikamwambia mtumishi, nisaidie kitu kimoja, nimekula sumu kwa mgawa fulani. Akasema kweli? Nikamwambia ndio. Nikamwambia dakika zinavyoendelea najisikia vibaya. Akasema sasa sikiliza, twende tukatafute maziwa. Tukaenda kwa nyumba ya jirani, maziwa tukuyakuta. Tukaenda kwa nyumba ya pili, maziwa tukayakuta, lakini wazazi hawapo. Tukakakuta katoto kadogo. Tukaenda kwa nyumba ya tatu, ndipo nikapata maziwa, na nilipokunywa maziwa, Yesu huyu naye kwambia habari zake akaniponya. Yesu si wa mchezo. Haleluya. Yesu kanisa si wa mchezo. Ukitembea na Yesu kuna raha kubwa. Ukitembea na Yesu kuna ulinzi wa ajabu. Ukitembea na Yesu ukimjua sawa sawa, hata kama kuna maadui wanajipanga, Biblia inasema hata mkila vitu vya kufisha kamwe havitawazuru. Alijua amenikomoa, lakini akakuta kesho asubuhi tena saa 11 niko kanisani, ninagonga maombi, ninawaambia Yesu ni Bwana. Makofi mengi kwa Yesu mfalme. Rudi kanisa, rudi, acha hiyo miguu yako pande. Bwana Yesu apewe sifa. Usifanye kitu kwa kumfurahisha mchungaji wako. Usifanye kitu kwa kuwafurahisha wazee wa kanisa. Usifanye kitu kwamba uonekane. Acha ufanye jambo linalobariki moyo wa Mungu. Aliyekufa msalabani ni Yesu. Aliyemwaga damu na maji msalabani ni Yesu. Sisi tunasimama kama waakili tu, tunasimama kama vyombo tu, lakini Yesu Atakapokuwa amekuja ndipo itakapogundulika ngano na magugu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kanisa. Yesu asifiwe kanisa. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, tuko kwenye nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Ninasema kama leo Danieli angelirudi aje aone yale aliyoyatabiri ambayo Mungu alikuwa anasema naye, angerudi Danieli leo aje aone, angeishia sijui ni kucheka au ni kulia, mimi sijui, lakini angebaki tu anamshangaa Mungu wa mbinguni, maana kila alichotamka Danieli hakuna kilichosalia la hata kimoja. Sikiliza kanisa la Mungu, mahali ambapo unaona ukienda unagonga nyundo ya moto ya neno la Mungu, hapo ndipo ukae kuna uponyaji. Usihame ukaenda mahali ambapo wanahubiri injili, wanakuklasi, wanasema nenda ukabarikiwe. Ukabarikiwe wapi? Umeachana na anayebariki. Anayebariki sio mtu, anayebariki ni Mungu. Anaweza kukustahilisha wakati wote. Mungu anaweza akafanya kitu chochote. Akiamua kufanya jambo, Mungu hawezi kupingwa na mtu yoyote. Akiamua jitukuze. Ndio maana alikuwa anawafanya wanadamu wengine wakale, anawapa mioyo migumu, anamwambia Musa, nenda kwa Farao, lakini utakapofika kwa Farao, cha kwanza Mungu, mimi nitakachokifanya. Musa akasema, naam Baba, nitakapofika kwa Farao nitaufanya moyo wa Farao ili uwe mgumu, ili mimi ajue nipo niliyeko ambaye niko na nitakayekuja. Akamwambia hivyo, rudi kanisa, rudi kijana mwenzangu, rudi. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, rudi mahali ulipo, rudi. Yesu anataka kutengeneza. Anakutengenezaje? Yesu analiandaa kanisa la kuja kulichukua, analiandaa kanisa la kwenda nalo mbinguni. Haandai kanisa la kukaa duniani, analiandaa kanisa la watakatifu. Ndio maana anasema wale waliokuwepo kule Sardi, waliokuwa wachache mavazi meupe, hao ndio anasema nitakapokuwa nimekuja nitaondoka nao. Haleluya. Yesu asifiwe kanisa. Yesu asifiwe kanisa. Yesu asifiwe kanisa. Yesu asifiwe kanisa. Makofi kwa Yesu mfalme. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza, rudi. Rudi. Usije ukaonyesha ucha wingi. Tunaona tuko wengi, tunaona tumejaa, tuko wengi. Hakuna, hii ni safari, sio ukitoka hapa unasema naenda na binamu yangu Dar es Salaam tutarudi jioni. Hii sio safari ya kwenda Dar es Salaam. Hii ni safari ya kwenda mbinguni. Na njia ya kupita lazima mtu apite kwa Yesu kwanza. Akipita kwa Yesu, Yesu ndiye anamwambia karibu mwanangu, ingia kwenye ufalme niliyokuwa nimewaandalia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu ndiye anayetukaribisha. Acha kusikia vitu vingine, wewe rudi kwa Yesu, rudi. Nikawaambia watu mahali fulani, nikasema kanisa la sasa tuko tofauti kidogo. Tuna vitaka vya Yesu, lakini hatutaki kukaa kwa Yesu. Lakini Yesu tunamtaka na siri zake na mali yake na mafanikio yake tunayataka, lakini mioyo yetu iko mbali na yeye. Lakini tunavitaka vya mtakatifu wakati sisi tuko mbali na yeye. Hatuwezi kupata, hatuwezi kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kupokea, hatuwezi kupokea. Isaya 57:15 Biblia inasema, anasema maana yeye aliye juu aliyetukuka, ambaye jina lake ni mtakatifu, hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, mahali palipokuwa na roho iliyotubu na kunyenyekea, kwa ajili ya kuifufua mioyo yao waliotubu, ndipo Mungu anapokaa. Mungu hakai mahali pa shakalabagala. Mungu hakai mahali ambapo pa mtu asiyejielewa. Mungu anataka akae kwa mtu anayejielewa, anataka afanye kazi na mtu anayejielewa. Anapomuita Baba njoo, na yeye huwa anasikia kuna mwanangu ameniita, anakuja. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo kwa miguu yako. Simama mahali ulipo kwa miguu yako. Mimi ni mwanadamu tu, na Yesu ananitumia kama chombo tu, lakini sifa na utukufu vinamrudia yeye. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, Piga vita usiyoijua sawa na kuangamia. Utakurupusha risasi zote zinaisha. Zinapoisha unabakia na magazini haina kitu, adui anatokea. Anapokuwa adui anatokea, anakuja kukunyang'anya au anakupiga vibaya, kwa sababu silaha umemaliza, risasi umemaliza, anakumaliza vibaya. Sikiliza moja, huu ni wakati wa kutengeneza, huu ni wakati wa kurudi kwa Yesu, huu ni wakati wa wewe kujipatanisha na Mungu wako. Huu ni wakati umetembea jangwani peke yako miaka mingi, lakini Yesu anapokuona akakuhurumia, akalituma neno, akamwambia mwanangu, nenda kawaambie ya kwamba watu wangu warudi. Ndio maana nasema kwamba anaona kuna watakatifu ni wengi, lakini waliovaa mavazi meupe wako ni wachache. Sasa anza kuangalia, je, na wewe ni miongoni mwa waliovaa mavazi meupe? Kama wewe unaona sio miongoni mwa wale waliovaa mavazi meupe, huu ni wakati wako. Usipate hasara. Umefanya vitu vingi, umefanya mambo mengi kwa ajili ya Mungu, lakini kwenye kile kitabu jina lako lisiwepo. Umefanya mambo mengi kwa ajili ya Mungu, lakini Yesu anapokuja anakuta mavazi meupe aliyekuachia hayapo. Wakati huu sasa ni wakati wa kurudi kwa Yesu, ni wakati wa kwenda kujipatanisha, ni wakati wa kusema Yesu, niko hapa. Ni wakati ambao unajua mwenyewe moyo wako ni shahidi, maisha yako unayoishi yanakwambia ndio, na kama unaishi maisha yako safi yanakwambia hapa safi, na kama unaishi kwenye njia ambazo haziko sahihi zinakwambia hapa ni X. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hii ni nafasi yako ya kutengeneza. Mungu amelituma neno, na Biblia inasema Bwana ulituma neno, na hilo neno akilituma na aliangalia ili akapate kulitimiza. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, ikiwa uko hapa unaona kabisa kwamba mimi hapana, hata kama Yesu angekuja sasa hivi kuna kitu ambacho kitasababisha nisiende. Mungu anaposema jambo hajawahi kusema uongo. Alifanya vitu vyote mbinguni na duniani, lakini alishindwa jambo moja, neno moja lina uongo. Yesu hajawahi kusema uongo. Akisema kitu amesema, na akisema hilo jambo lipo, na hata kama alipo linakuja. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, wakati uchukua nafasi, ikiwa kuna jambo liko kwenye moyo wako unaona kabisa hili, hata kama wakati huu nikiondoka, hata nikajikwaa ninaondoka hapa, mbinguni siendi. Njoo hapa mbele tumshukuru Mungu pamoja na wewe. Wakati huu ni wakati wa baraka kwako, wakati huu ni wakati mzuri. Ninamjua Mungu ambaye anasema taarifa zake, hajawahi kusema uongo toka aliponiita na kuniokoa, hajawahi kusema uongo. Yesu akisema amesema, akisema hapana hapana, akisema jambo Yesu anasema lipo, na kama lipo ana mpango wa kukuponya mtu wa Mungu. Ameona mateso yako. Sikiliza nikwambie, kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 3 na mstari wa 7 anasema akayaona mateso na kilio cha watu wake waliokuwepo kule Misri. Anasema sikiliza, nimesikia kilio chao, na Mungu amesikia kilio chako. Ameona kabisa peke yako huwezi, ameona peke yako huwezi kutoka kwenye huo mtego. Unajitahidi kuishi, unajitahidi kuvaa mavazi ya utakatifu, lakini ukitembea ukitoka, adui ananyang'anya na yararua. Ukitembea ukitoka, adui anakutembeza uchi. Huu ni wakati wako. Nyosha mikono yako kwa Yesu. Nyosha mikono yako kwa Yesu. Maanisha salenda kwake. Mimi ni mjumbe tu, mimi ni mwanadamu tu, lakini yupo Mungu katikati yetu. Yeye anatuona hata maisha tunayoishi. Hata kama kuna watu, ninajua, ninaelewa kuna vitu vingi viko hapa. Ninajua hata wewe uliyekaa huko kuna vitu unavikataa, lakini Roho ananiambia hata huko ulikokaa kwamba wewe na wewe hauko sawa sawa, lakini ngoja tumwambie. Biblia inasema wale wanaolitii neno lake katika Isaya 1:19 anasema kama mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamia kwa upanga. Kinywa cha Bwana kimeyanena haya. Upanga ni neno la Mungu. Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa, unastahili utukufu peke yako.
Hakuna anayejitumba. Mungu wa rehema, rehema zako ni muhimu kwetu. Unatupenda, unatujali, unatuthamini. Hebu fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, niko mbele zako. Umeniona toka mbali, umeniona toka mbali. Nilijua nimestirika, nilijua niko gizani, lakini kumbe hata gizani wewe unaona. Nilipokuwepo mashariki, Bwana uliniona. Nilipokuwepo kaskazini, Yesu uliniona. Nilipokuwepo magharibi, Yesu uliniona. Nilipokuwepo kusini, Yesu uliniona. Ninaomba rehema zako, ninaomba msamaha kwako. Nimekukosea Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili na mimi niwe miongoni mwa wale wenye mavazi.